Ameumwa kidogo, amekwenda hospitali, ugonjwa haujaonekana. Endelea kutafuta. Ah, bwana haiwezekani bwana. Hata kazi zenyewe zinaharibika bwana. Una Mungu lakini hapa hii sio jambo la Mungu tena hili. Hela nani sasa hili? Kumeingia mikono hapa, mikono ya watu ishaingia. Ya Allah, mikono ya watu imekushashinda mikono ya mkono wa Mungu. Mkono wa mtu bwana. Sasa nimesikia kuna bwana mmoja huko anauza mchanga buku buku tu. Anauza mchanga buku tu, mchanga ameufanyia upako, ameufanyia nini sijui, na mafuta anayo na nini na maji, anakwenda kununua. Kwa nini? Ameugua, ugonjwa haujaonekana bado. Kwisha. Kwa kujaribiwa tu kidogo. Pengine kujaribiwa kule ni taa tu alikuwa anawashiwa kidogo, ukae vizuri, mafuta yako yamepungua, taa inaanza kuonyesha kwenye gari, nenda kituo cha mafuta, jaza. Wewe unaanza kusema mikono ya watu, mikono ya watu nini? Tuko vizuri eh? Ewa, tunapojaribiwa pia turudi kwa Allah. Watu wanakuambia haiwezekani bwana, wewe unamwabudu Mungu vizuri sana alafu uko hivi. Nabii Ayubu alikuwa hamwabudu Allah vizuri? Wapenzi wa Mwenyezi Mungu wote wamejaribiwa kushahadia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tukazifafanua kwamba mtu anakuwa mwenyewe ametangaza mimi nashahadia, manake natoa ushuhuda kwamba hapana anayestahili kutumikiwa ila Allah, na ninatoa ushuhuda wa pili kwamba mimi sitoweza kupata namna ya kumtumikia Allah ila Muhammad awe ni Rasulullah aliyetumwa kwangu kunifundisha namna ya utumishi. Huo ndio ushuhuda wenyewe. Tukauchambua. Baada ya ushuhuda huo, kama ungeulizwa ni kweli, ndio. Mbona unaongea uongo huku mtaani na Muhammadur Rasulullah amekemea uongo sana? Maana ya hii shahada inakuwa inakusuta, haina maana hii shahada. Mbona Allah anasema ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kuweni wa kweli nyinyi mlioamini, mcheni Allah na muwe pamoja na wa kweli. We mbona muongo? Uongo na shahada hii mbona havifanani? Ndipo tuliposimamia eh? Tulisimamia kwenye shahada, ikawa leo tuanze nguzo ya pili, nayo ni swala, ndivyo sivyo? Sasa kwenye ile shahada niongeze nyama kidogo. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari, Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, haiwezekani akazini mtu mwenye kuzini wakati akizini akawa hapo ni muumini. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, haiwezekani mtu akaiba huyo mwenye kuiba wakati akiiba bado ni muumini. Hebu yasikilize vizuri maneno haya. Nimeshahadia mimi halafu nimeiba. Unaambiwa kipindi unaiba wewe ulikuwa sio muumini wewe. Maanake ungekuwa muumini usingeweza kuiba. Kweli wewe una imani na Mungu atakufufua akuingize motoni, una imani hiyo uibe? Kwa kuiba uingizwe motoni, unaweza hapo? Ni kwamba imani uliivua kidogo, mtu akaweza kuiba, si ndio? Ni kwamba imani mtu aliiweka pembeni kidogo, ndio maana akaweza kuzini, ndivyo eh? Si ndio? Sasa mtu akiwa amezini mwaka mzima, amechukua mtu amemweka kimada kabisa, na yeye ameshahadia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, inakuwaje? Ninyi ndio mtoe majibu eh? Kichwani mwako tu, wala usinijibu mimi ukaona kimtu aondoke nalo hilo, kwamba kuzini pinde akizini pale, huyu sio muumini, huyu asingeweza kuzini kipindi kile, pale alikuwa sio muumini huyu. Sasa kama na mwanamke amemchukua nyumbani kabisa, wanaishi pamoja, anakuwaje? Bado ni muumini? Anaweza mwenye imani kufanya hivyo? Bwana mmoja alikuwa anampenda mtoto wa ammi yake, anampenda kufa. Kisa kinaelezwa sana hicho, na kilimfanya huyo bwana ni katika wale waliopona kwenye jiwe lililokuwa limewazuia. Anampenda kufa, lakini siku aliyompata mwanamke ametingwa na shida, Akamwambia, hizo pesa unazozitaka nitakupa zote, wala usiwe na wasiwasi, lakini si unanijua siku zote nilivyokuwa nikikutafuta wewe. Akamwambia, ndugu yangu, nimetingwa na shida. Akamwambia, shida imekwisha, lakini si unajua na mimi nilikuwa nakutafuta namna gani. Akamwacha tu yule bwana mpaka amechukua pesa zake hizi hapa, amemkabidhi. Mwanamke akawa sasa hana namna ya kufanya tena zaidi ya kumwachia hivyo anavyotaka, lakini akamwambia, ittaqillah, muogope Mungu, tii amri ya Mungu, usivunje pete hii wewe bila taratibu zake, kuwa makini. Alipoambiwa ittaqillah, yule bwana akafreeze, mwili wote umefreeze, hamna anachoweza kufanya tena. Akamwambia, chukua mali hii, nenda zako. Imani ilimfanya hawezi kufanya hivyo. Ile maana ya shahada yake aliyokuwa nayo ilirudi saa ile ile shahada ikarudi. Mimi nashahadia la ilaha illallah, naweza kweli hapa kufanya hivi? Basi bwana, nenda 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 zako, nisamee kwa kukusumbua hivi, nenda. Sasa inakuwaje mtu aweze kuzini mfululizo mwaka mzima, atenganishwe na Ramadhani tu, alafu Ramadhani ikisha arudi tena maisha yale yale? Mmenipata vizuri eh? Nilikuwa napenda niongezee hapo, hizi shahada zetu tuzitathmini kule mtaani. Kuna mambo mengi sana kule mtaani shahada zinatusuta. We umeshahadia kweli Muhammadur Rasulullah? Ndiyo, nimeshahadia. Mbona mtume mambo aliyofundisha laini laini mepesi kabisa, shetani anakutia uzito mpaka wewe unatengeneza magumu ndio unaona mepesi. Si ndio maisha tunayoishi jamani? Yale mepesi mtume aliyotufundisha tunaona taabu, lakini mtu anatafuta ya kwake anatengeneza ndio mpaka anafanya ndio sera za maisha. Shahada gani tunayoshahadia hapo? Hapo twende mbele sasa, twende kwenye swala. Tulikumbushana jana kwamba unaitikia mwito wa Allah kwenye nguzo tano za Uislamu, unajisogeza kwa Allah, unataka rehma zake Allah, unajichaji, halafu uingie mtaani una nguvu. Ndivyo sivyo? Haya, swala. Swala Allah subhanahu wa ta'ala aliizungumza katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini imefaradhishwa kwa nyakati maalum. Si ndio Allah anavyotaka kuabudiwa hivyo? Anataka tumwabudu kwa kuswali kwa nyakati alizozipanga yeye. Ndivyo sivyo? Si tumeshahadia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allah anasema swala zangu nataka ziswaliwe kwa nyakati maalum. Haya, wewe umekwisha shahadia, umewezaje ukakusanya swala ya dhuhuri na alasri na magharibi na isha ukaja ukaziswali wakati mmoja? Pale wakati wa isha kwanza unaswali nyingi, kwanza huko nyuma unasema nilikuwa sijaswali hii adhuhuri qadhaan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Umemaliza swali fardha al-asri qadhaan lillahi ta'ala, Allahu akbar. Usalli fardha al-maghribi qadhaan lillahi. Hizi umezitengeneza wewe hizi. Vipi shahada yako wa ashhadu anna Muhammad rasulullah? Tuko pamoja? Ewa. Umetengeneza yeye, sio sawa sawa. Sawa? Kwa hiyo kujisogeza kwa Allah pale pashaharibika kwanza. Shahada siyo hii. Muhammadur Rasulullah hakufundisha hivyo. Ndivyo sivyo? Ewa, tutakwenda mpaka tufike mtaani. Hii swala Allah aliikemea kwenye Suratul Maun akasema fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali swala za namna gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao swala zao wanaziswali huku wameghafilika, wako mbali. Na wengine alladhina hum yuraun, wale wanaoziswali swala kwa lengo la kuonyesha tu kwamba anaswali. Wayamnauna almaun, huku kwenye swala amejionyesha anaswali, lakini jinsi swala ambavyo haina kazi, huko mtaani anaweza kumzuilia mtu hata kitu ambacho cha manufaa na kitarudi baada yake. Yaani kwa mfano kama ni mwanamke, kwa mfano anaweza kumzuilia mtu hata sufuria ambayo mtu anaweza kupikia alafu akamrudishia, naye anaswali swala tano. Mungu anasema ole wao watu wa namna hii. Kama ni mwanamume, kuna vitu ambavyo na sisi tunahitajiana, hata jembe tu, Bwana, niazime jembe mara moja nifanyie kazi fulani, pana mtaro umeharibika. Mimi sitoi jembe langu. Jembe tu. Atafanyia hivi spedi. Atatolea kitu kidogo alafu anakurudishia. Kisu. Nataka nikatie kitu. Mimi sitoi kisu hiki, simpi mtu mimi. Wayamnauna almaun, wanazuia vitu vya manufaa, vitu ambavyo hakipungui kitu, mtu atatumia alafu anakurudishia, pia wanazuia. Swala hii ulioiswali hii, alafu unaweza ukazuia vitu hivi. Muamala mtaani uko hivi. Sio niazime kilo moja ya mchele, kilo moja ya mchele haiazimwi. Sawa? Jembe, niazime jembe, niazime spedi, niazime kisu. Sitoi kisu changu mimi. Kisu changu simpi mtu. Nikatie hapa hapa machoni pako, sitoi kisu changu, sitoi. Mwiko majumbani huko kina mama, mwiko tu. Sufuria, jiko tu. Pengine amepata wageni, jiko analolitaka kubwa kidogo la mkaa, apikie mara moja akurudishie. Ili jiko hujui kama likipikiwa, kila likipikiwa linachoka. Kwa hiyo hakuna kuazimana. Vitu kama hivyo mtu anaweza kuzuia asimpe mwenzie huku anaswali swala tano. Tuko vizuri jamani? Sio kilo ya nyama ni azime ni hamna, jiko tu, kisu. Inakuwaje? Kuna nini? Mbona miamala imekuwa mibaya hivi mitaani? Mtu anayeswali swala tano kisawasawa, moyo wake hauwezi kuwa namna hiyo. Na ukiwa uko hivyo, basi aangalie vizuri hizi swala zake anazoziswali na shahada yake aliyoshahadia. Tuangalie kingine. Hii swala ilikuwa ni mwito, umeitwa ili uitikie ukafanya ibada hiyo upate zile nguvu za kuishi mtaani, si ndio? Hayya ala sala, njooni mswali. Hayya ala alfalah, njooni mfaulu, si ndio hivyo? Mwito wa kufaulu huo. Ya Rabbi, tumeitikia sam'an wa ta'a, la haula wala quwwata illa billah. Hapana ujanja wa kufanya hivyo ila kwa Allah, wala hapana nguvu za kuweza kuitikia ila kwako Allah. Tumesikia. Unakuja mbio. Ukitawadha tu kwanza unafuta madhambi kama miti inavyopukuta majani. Unatoka unakuja msikitini, dhambi zinafutwa. Ukifika msikitini unaingia tu, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Umekuja kutafuta rehma, si ndio? Ya Rabbi, nifungulie milango ya rehma zako. Allah anasema nimekusha kufungulia, ingia. Allahu akbar. Allah ni mkubwa kuliko chochote. Amekuitikia, ni kweli, ndivyo nilivyo. Umemsifu Allah, umefika. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anakuangalia Allah unayemwambia hivyo. Peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada, si ndio? Hayo maneno unajicommit mwenyewe. Mwenyewe unajitangaza kwake na anakusikia, anakuona. Peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Kama angekuuliza uko kweli, uko serious ya maneno unasema? Ndiyo ya Rabbi, niko serious. Kweli? Ndiyo hivyo. Ihdina sirata almustaqim. Haya, tuongoze njia iliyonyooka Rabbi, takuongoza. Umefika swala umeimaliza. Tuko pamoja? Imekwisha swala. Shukuru kwamba Allah amekuleta pale, umeweza kuswali. Usiswali takhallusan kwamba malize nitoke. Ukitaka kutoka, Mtume anakuambia usitoke, ngoja, una haraka, kuna kitu umekisahau. Alimwambia Muadhi maneno hayo ili na sisi tuchukue kutoka hapo. Alimwambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, nakupenda Muadhi, wallahi nakupenda. La tada'anna, usika ya Muadhi, nakuhusia nisikilize vizuri. La tada'anna dubura kulli salatin taqul, usiache kila unapomaliza kuswali uwe unasema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika, E Allah, nisaidie niwe ninakukumbuka mimi huko mtaani nikitoka na kukutaja. Washukrika, na unisaidie niwe ninakushukuru huko mtaani nikitoka.
Wa husni ibadatika, na uwe unanisaidia ni kuabudu vizuri huko mtaani ninakokwenda. Usikurupuke bila ya kusema maneno hayo. Allah amekuumba ili umwabudu, umkumbuke, umshukuru, si ndio eh? Ewa. Na vyote vinarudi faida. Pale unapotaka kutoka pale una hoja, unasema fa idha qudhiyatis salatu fantashiru fil ardi, swala ikimalizika tokeni. Ni kweli ndivyo ulivyoambiwa. Wabtaghu min fadlillah, mkatafute fadhila za Allah. Ni kweli ndivyo ulivyoambiwa. Lakini kuna kitu, wadhkurullaha kathiran, na mumkumbuke Allah sana huko, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu sharti mumkumbuke Allah vizuri. Mtume akafundisha hilo, ukitoka usiache kusema hivi, a'inni ala dhikrika, umetaka tukukumbuke huko na kuomba mwenyewe unisaidie kufanya hivyo. Si umemwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunakutaka msaada, si ndio? Basi a'inni ala dhikrika, nisaidie niweze kukukumbuka huko ninakokwenda. Si tumeambiwa na Allah, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nyinyi nitakuzidishieni. Ya Rabbi a'inni ala shukrika, nisaidie niweze kukushukuru huko nje ili unizidishie. Ya Rabbi, si umetuumba tukuabudu tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ndivyo sivyo? A'inni ala husni ibadatika, nisaidie nikuabudu vizuri huko. Maneno hayo unamwambia Allah. Tena Mtume ametufundisha hivyo, tuliyesema Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tutoke vipi? Tunakurupuka, tunasahau. Ya jamaa, kama kuna mtu hayo maneno hajayajua mpaka sasa, mshike mwalimu wako popote akuandikie. Halafu natoa angalizo, kuna kitabu kidogo kinaitwa Hisnul Muslim, mnakijua Hisnul Muslim? Kama kuna mtu akijua, akimuuliza mwenzie anakijua. Vinauzwa uzwa vidogo dogo tu hivi. Hisnul Muslimi. Hivi vitu tunavyovisema vyote vimo na vimeandikwa na tafsiri zake kwa Kiswahili. Kwa hiyo ukiwa hujaisema aya nani dua hiyo, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, basi utakuwa wewe unapitwa kweli kukurupuka kwako huko kutoka nje haraka. Tuko vizuri? Haya, ulimwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukajicommit, tunakuabudu peke yako na tunakuomba msaada peke yako. Kama angekuuliza Allah, uko kweli unaniabudu kila wakati au nikikutengenezea mambo tu? Mimi wallahi nakuabudu vizuri mimi, sina wasiwasi wowote. Hata ndugu zako akwambia vipi ibada zako? Mimi niko vizuri kweli, mambo yangu mazuri kabisa. Kumbe ilikuwa ni kwa sababu mambo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna baadhi ya watu wako ambao wanamwabudu Allah kwenye ukingo. Angalia vizuri hapa, ukingo hapa, hapa ukingoni ndipo wanapoabudu hapa. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, khairi ikiwa imemfikia, Mungu amemfanyia mambo yote anakwenda vizuri, aanguki hapa, yupo tu. Chakula kinakwenda vizuri, kazi zake zinakwenda vizuri, ndio hapo anasema mimi wallahi swala tano sina wasiwasi, niko vizuri. Wa in asabathu fitnatun, mtihani ukija sasa hapa, akimjaribu hata kuumwa tu hapa sasa anaumwa kidogo, inqalaba ala wajhihi, anapinduka hapa kiuso uso hapa. Alikuwa yuko ukingoni hapa, mtihani umekuja kidogo tu, amekushasahau kama alimwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mtihani umekuja, ameumwa kidogo, amekwenda hospitali, ugonjwa haujaonekana. Endelee kutafuta. Bwana, haiwezekani bwana, hata kazi zenyewe zinaharibika bwana. Una Mungu lakini hapa hii sio jambo la Mungu tena hili. Hela nani sasa hili? Kumeingia mikono hapa, mikono ya watu ishaingia. Ya Allah, mikono ya watu imekushashinda mikono ya mkono wa Mungu. Mkono wa mtu bwana. Sasa nimesikia kuna bwana mmoja huko anauza mchanga bukubuku tu. Anauza mchanga buku tu, mchanga ameufanyia upako, ameufanyia nini sijui, na mafuta anayo na nini na maji, anakwenda kununua. Kwa nini? Ameugua.
Ugonjwa haujaonekana bado, kwisha, kwa kujaribiwa tu kidogo. Pengine kujaribiwa kule ni taa tu alikuwa anawashiwa kidogo, ukae vizuri, mafuta yako yamepungua, taa inaanza kuonyesha kwenye gari, nenda kituo cha mafuta, jaza. Wewe unaanza kusema mikono ya watu, mikono ya watu nini? Tuko vizuri eh? Ewa, tunapojaribiwa pia turudi kwa Allah. Watu wanakuambia haiwezekani bwana, wewe unamwabudu Mungu vizuri sana alafu uko hivi. Nabii Ayubu alikuwa hamwabudu Allah vizuri? Wapenzi wa Mwenyezi Mungu wote wamejaribiwa, wote. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mtume anasema Allah akiwapenda waja huwajaribu. Mitihani inakuja namna nyingi. Angalia majaribio mengine hayo. Angalia majaribio hayo. Mara moja mtu anasahau kama kuna swala la kuswali hapo, anasahau kila kitu hapo. Idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Allah anapowapenda waja huwajaribu, anawapa mitihani kuwafanya wawe imara. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika na huo mtihani wa Allah akafuata sababu zote anazotaka Allah kwenye mtihani wake, anatafuta tiba kisahihi, kama anatafuta mali anatafuta mali kisahihi, anatafuta mke anatafuta mke kisahihi, anaomba mtoto anaomba mtoto kwa njia sahihi. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia kwenye mtihani wa Allah atapata radhi za Allah. Waman sakhita falahu sukht, atakayekasirika kwa mtihani ule basi atapata hasira za Allah, kwa sababu amemjaribu amekataa. Tuko vizuri eh? Hivi tunatakiwa swala ziwe katika sura hiyo. Tunapomwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tujiandae kutoka nje kwa namna ile ambayo tumefundishwa na Mtume. Sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Tukiwa namna hiyo tutafaulu. Ndugu zangu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekwenda msikitini mapema, akamkuta sahaba anayeitwa Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu al-Ansari, yuko msikitini mapema. Akamwambia, Aba Umama, mbona nakuona leo umekuja mapema sana, sio wakati wa swala? Abu Umama akasema maneno haya, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulallah, na kero kero la moyo na madeni yamenishika ya Rasulallah, yamenizonga. Kero fulani zimempata za maisha na madeni. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, afala uallimuka kalaman idha qultahu adhhaba Allahu ammak wa qadha anka dainak. Unaonaje Abu Umama, nikufundishe maneno uwe unayasema, pindi ukiwa unayasema Allah atakuondolea kero hizo ulizonazo na atakupa sababu za atakukidhia madeni yako. Abu Umama akasema, ya Rasulullah, nifundishe maneno, nina shida nayo sana. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha asbahta wa idha amsaita, pindi asubuhi ikifika na jioni ikifika, uwe unasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Hayo maneno pia kwenye kitabu hicho nilichokwambieni Hisnul Muslim yamo pia, kitafuteni muwe nacho. Sema maneno haya, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Maana yake, e Allah, nakuomba unilinde minal hammi wal hazan, unilinde na kero za moyoni na huzuni, nisikereke kereke. Kukereka vipi? Kwamba nina vitu na vihitaji sivipati, napata shida. Hizi ndio zinaitwa humum. Ham ni mambo fulani unayataka sana huyapati. Gham ni mambo yamekufika na kukera, unataka yaondoke, hayaondoke, inaitwa gham. Ile nyingine ni ham, unatamani hujafikia, hiki unatamani kiondoke, hakiondoke, inaitwa gham. Sasa ya Rabbi, nakuomba unilinde nisiwe na humum, makerokero haya, walhazan, na huzni zisinipate, Wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, na kuomba Allah unilinde na nini? Na kushindwa kabisa na uvivu. Kushindwa kabisa ni hivi, kuwa boya kabisa, boya. Kila unachoambiwa, taweza wapi sisi hayo bana, vijana wako hivyo. Mambo yanawezwa na Wachina tu. Sitaweza wapi vitu vya namna hiyo. Anacheza puli hapo lakini bwana jikomboe. Si ndio tushakwisha, tushazaliwa Afrika ndio hivi hivi tu. Mshikaji tuendelee. Huyu ashakuwa boya huyu. Boya kwenda mbele. Jisaidie, nijisaidie nini bwana? Afadhali ningekuwa mbwa huko Ulaya, mimi ningekuwa na insurance kuliko kuzaliwa Afrika hapa hapa bure tu. Maisha magumu kama nini? Maisha magumu, unacheza pool saa zote. Una beti beti, tunataka pata pesa za kirahisi rahisi tu, pesa pesa kwa namna yote. Hii ndio ajzi, kushindwa kabisa. Akili imekuwa haiwezi kuwaza lolote jingine, unaona vile ulivyo ndio hivyo hivyo. Hutaki kujituma chochote tena. Niombe na kuomba Allah unilinde na kuwa boya hivi, nisiwe boya. Walkasali, na kuwa mvivu, nisiwe mvivu. Wa a'udhu bika minal jubni, na unilinde ya Rabbi, najilinda kwako woga woga usiokuwa na sababu. Muumini hatakiwi kuwa muoga muoga bila sababu za msingi. Wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli, unilinde na ubakhili. Ubakhili nao ni maradhi kweli kweli, yani maradhi makubwa ubakhili. Ya jamaa, ubakhili ni ugonjwa. Bakhili ni adui wa nafsi yake mwenyewe. Anaweza akabakhilia watu, mwisho akajibakhilia mwenyewe. Anaambia, bwana, mbona umekaa na njaa mpaka saizi? Mambo ya kula kula saa zote nayo, mtu unakula kula tu saa. Sijakwambia kula kula. Kilichokuweka na njaa muda wote nini? Una kazi ngumu unafanya. Takula usiku tu, mlo mara moja tu. Ana hela hapo ziko mfukoni, watu wamemuokota wamempeleka hospitali, anaingizwa drip la glucose. Anakaguliwa na manesi, ana 300,000 ziko mfukoni, lakini hajakula chochote mpaka ameanguka. Kuna vijana fulani walimuokota rafiki yao amedondoka, kazi anafanya katingwa. Wakamuokota chap chap wakampeleka hospitali rafiki yao. Wakatueleza kisa kile, ikatuchekesha sana na kutuhuzunisha. Sema, bwana, umuone hivi hivi ana matatizo makubwa sana. Walipompeleka sasa, wao wakamsachi zile hela asije zikachukuliwa kule. Wakazichukua zile hela, wakampeleka kule, wakamfanyia process zote za matibabu, akaingizwa pale, akawekewa drip pale. Baada ya drip kuingia ingia, tukapata fahamu. Pata fahamu, dokta baada ya muda anasema, huyu jamaa hajakula huyu. Hana shida yoyote huyu. Mchukueni tu akapata chakula. Jamaa wale, ye bado hajajua kama watu wameshasachi hela yake. Wakamchukulia supu nzuri sana na chapati kwa pesa yake mwenyewe. Akapiga mpaka ameshiba, anawashukuru. Asanteni sana jamani, asanteni. Wakamrudishia pesa yake iliyobaki. Ha? Hii hela ya kwangu? Ndiyo bwana, tulichukua humu mfukoni mwako wakati tunakupeleka hospitali. Hivi kumbe mnanihudumia kwa hela yangu mwenyewe? Ala. Sasa tulikuwa tukuhudumia kwa hela ya nani bwana? Tukuhudumia kwa hela ya nani sasa? Na hela una 300,000 ziko mfukoni, umeanguka na njaa. Ah, wewe jamaa vipi? Amepiga supu bwana, kumbe anaipenda supu lakini kwa pesa ya mtu. Supu na chapati mimina tu vizuri, alafu anawashukuru. Lakini kununua mwenyewe alikuwa hawezi. Mtume akamwambia, omba na hii dua, wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl, na lingine wa a'udhu bika min ghalabati daini. Ya Rabbi, naomba unilinde na deni kunishinda, nisishindwe, wa qahri rijal, na kukandamizwa na wale wanaume wanaonidai. Kwa mfano nimekopa, halafu mtu hanipi fursa, kukicha tu, oya vipi? Basi niachie basi kidogo nihangaike, nimeshakulipa. Wewe bwana, kidogo amekupigia simu tena, namna gani? Basi angalau awe na huruma yule anayekudai akuachie muda. Unamuomba Allah akufanyie hivyo. Anasema Abu Umama, nikawa naomba dua hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala Akaniondolea zile kero na nikapata sababu akanilipia deni. Manake Allah amempa sababu za kuweza kulipa deni. Mafundisho haya yote ni msikitini au ni baada ya kutoka msikitini? Haya kusaidie huko nje. Nje mtaani huko, huku umekuja kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu utoke una nguvu namna hiyo. Angalia wakati tulipoingia tulisema Allahumma inni as'aluk, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Sikiliza unatoka sasa. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Ya Rabbi, nakuomba huku ninakokwenda sasa mtaani, naomba fadhila zako huku. Huku nishapata rehma, nataka fadhila sasa huku. Kwa sababu gani nataka fadhila huku? Huku nina deni mimi na mke wangu, nina deni mimi na watoto wangu, nina deni na jirani zangu, nina deni na ndugu zangu, wote hawa. A'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mtu mpe haki yake. Naomba fadhila zako huku niweze kutekeleza haya. Na shetani tabia yake, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shetani anakuahidini ufukara. Kule mtaani kuliko na madeni yako na watu wako wote hawa, shetani anakuambia ukiendelea na mchezo huu wa kutoa toa wewe utakuwa fakiri sasa hivi. Allah anasema hata sio hivyo, na Mtume anasema sio hivyo. Mali ikitolewa sadaka haipungui. Shetani anakuambia wewe ukianza kutoa toa hivi unaishiwa. Mungu anakuambia hapana, mimi nina fadhila kubwa sana na ninatoa, mambo yangu ni makubwa. Kila asubuhi kukicha kuna malaika wawili wanashuka. Mmoja anaomba dua, wametumwa na Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, mpe kitu kingine huyu mwenye kutoa. Anasaidia mkewe, anasaidia mtoto wake, anasaidia ndugu zake, anasaidia watu wake wote, anasaidia jirani zake, mpe kitu kingine huyu kwa sababu ya kutoa kwake. Malaika anaomba dua. Na mwingine malaika wa pili, Allahumma a'ti mumsikan talafa, e ya Rabbi, mpe uharibifu huyu anayezuia hataki kutoa. Niambie, umekwisha swali swala zako tano, alafu unasikiliza vitisho vya shetani mtaani hiyo au ndani ya swala? Mtaani. Muamala unatakiwa huko nje huko. Zile aya za utekelezaji ziko huko mtaani. Ndugu zangu, Allah alivyomkarimu. Hivi kweli wewe unaswali swala zako tano unamuomba Allah namna hii alafu asikusikilize kweli? Ngoja nikukumbusheni kitu. Allah amemrekodi mbwa anasomwa kwenye Qur'ani mpaka siku ya Kiyama atasomwa huyu, kwa sababu tu alikaa na watu wazuri akatoa huduma kwao. Mbwa amekaa na Ashabul Kahfi akawa anawapa ulinzi wanapokwenda mpaka wameingia kwenda kulala kule kujipumzisha. Mungu akawachukua wapumzike, na yeye akapumzishwa hivyo hivyo, akapumzishwa vile vile, mtindo wa kulinda vile vile, naye analinda. Ukimtokea unamuogopa, unakimbia. Miaka 309 naye yuko kwenye ulinzi. Mbwa Allah amemrekodi huyo, amemrekodi mbwa kwa sababu ya kukaa na watu wazuri. Atakuacha binadamu aliyekupandisha daraja kwa sifa zote tulizokutaja huko, uwe kweli unamtumikia alafu akuache? Yanapanda jamani, eh? Basi tusisahau, hebu tuwe na Mungu vizuri. Atib mat'amak takun mustajaba ad-da'wa, kifanye chakula chako kiwe cha halali, utaitikiwa dua. Kiwe cha halali, kiwe kizuri cha halali. Ni nje, ni ndani ya swala hii? Nje. Upate chumo la halali, sio la utapeli, sio la riba, sio umekopeshwa utaki kulipa. Chumo la halali. Atib mat'amak takun mustajabu da'wa, kifanye chakula chako kiwe kizuri, uitikiwe dua na Allah. Allah atakupenda ukiwa hivyo. Kwa ndugu zangu, tuzifanye swala zetu ni kutafuta nguvu ya kufanya miamala yetu nje. Miamala imeharibika. Tukitengeneza miamala yetu huenda tukarudi tukawa pazuri, na tutakuwa tunafikisha Uislamu kimya kimya. Yani tunauhubiri Uislamu kimya kimya kwa matendo yetu tu. Kilichokufanya urudishe chenji ya mtu ni nini? Ni Uislamu wako.
Amekupa mwenyewe amesahau, hajui. Unamwambia bwana, hii pesa umezidisha bwana. Ah, kweli? Ndiyo umezidisha. Kiasi changu kilikuwa ni hiki, chukua pesa yako. Ah, bwana, umewezaje kurudisha hii pesa? Tutasimamishwa mimi na wewe siku ya Kiyama. Nisipokurudishia sasa hivi itabidi nikurudishie huko. Umefikisha Uislamu hujafikisha? Utafikishwa Uislamu, tutaufikisha kimya kimya kwa matendo tu. Miamala imeharibika mitaani. Mtu aliambiwa ana swala zake vizuri na saumu yake nzuri na kila kitu kizuri, lakini ana kero kubwa na jirani yake. Mtume akasema motoni huyu. Ya Allah, swala zote hizi ndiyo ana kero na jirani yake, motoni, anasumbua, msumbufu kwa jirani, motoni. Tupo vizuri? Miamala imeharibika mitaani. Turudishe miamala yetu vizuri. Taamul ma'an nasi wa ma khalqillahi kullihim, miamala mizuri kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu wote. We kuku wako anakupa mayai, unampa chakula, anakupa mayai, unampiga bakora za nini kuku sasa? Amefanya kitu kieleweke. Kuku huyu wewe, kuwa naye vizuri. Unampiga fimbo kuku, utakuwa kuku bure na wewe. Kuna picha moja niliiona inachekesha sana. Jamaa amemkamua ng'ombe maziwa, kamua mpaka amejaza ndoo, kumbe ndoo ishajaa. Sasa sijui kitu gani alichomkosea ng'ombe, akamstua, bwana yeye, mbona unafanya hivi sasa? Labda alikamua kupitiliza, akaona jamaa sasa anakamua damu, anakamua maziwa. Ng'ombe akampiga kidogo, tap, akampiga teke. Ah, akainuka na hata kumrudishia teke. Kumrudishia teke ndoo yote ya maziwa chini. Ah. Pale nilijifunza kitu muhimu sana. Kuna wakati mwingine mambo fulani fumbia macho. Ndivyo sivyo? Fumbia macho, amekupiga teke na amekufanya nini? Pap. Ah, mwache, si ng'ombe huyu bwana. Hebu niende zangu, labda hataki tena kukamuliwa, mmeshajaza ndoo mimi niondoke. Hutaki kufumbia macho hata lile, unataka kurudishia, maziwa yote yamekwenda. Haya, tuko na wake zetu huko majumbani, wanatufanyia mambo mchana kutwa kutafuta kututuliza nafsi zetu. Kuna kitu kidogo tu amekukosea, hutaki kufumbia macho au unataka kumwaga maziwa na wewe? Hebu fumbia macho baadhi ya mambo. Na wake zetu huko mnakotusikia na nyinyi, tumetoka nje huko, tumekerwa kerwa sana huko, tunataka tukirudi nyumbani tupate utulivu. Tunarudi nyumbani, umeniona uso nimeukunja kunja kwa kero za nje, usiniambie na kero nyingine saa ile, niache kwanza. Usianze tena na wajukuu zako sijui wamefanya hivi, na watoto wako sijui wamefanya hivi, na huko mmefanywa fujo na watu, na huko unanitajia mambo ya wajukuu sasa hivi. Yaache kwa wakati ule. Kina mama na nyinyi mnanisikia huko mlipo, na mtaniona pia huko mlipo. Soma nyakati. Kuna wakati wa kuweza kumwambia mumeo mambo hayo, naye anataka utulivu. Tumepata habari za marafiki zetu wengine huwa wanasema anaona afadhali awe ofisini kuliko kurudi nyumbani mapema. Haya, kwa nini sasa? Anakerwa. Na kina baba ndio sisi tuko uso kwa uso hapa tunaelezana. Fumbia macho baadhi ya mambo. Ukifumbia macho mengine mengi yatakwenda vizuri. Ndio miamala yenyewe ianzie kwa wenzetu wa karibu, sawa eh? Swala zetu ziwe, tunashindwa kufumbia macho hata jambo la mke wangu. Tufumbie macho baadhi ya mambo, nyumba zitakuwa nzuri. Lakini kama kila kitu utakufumbia macho, ndio hapo ndoo nzima maziwa kule, kwa sababu unataka kumrudishia ng'ombe teke. Mambo gani haya? Naam, tuendelee na kipengele kingine cha saumu. Swala tumeiona iko hivyo. Swala ilikuwa umeitikia mwito ili nje kuwe hivyo. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza mambo machafu machafu yale ndani ndani na yale ambayo akili iliyo salama pia inayapinga. Sasa kama swala zako umeziswali na nje kwenye miamala hazikukataza machafu, hii swala hii ina matatizo hii. Kama umeshindwa kwenye muamala huku, hii swala ina matatizo. Sawa sawa, tuko vizuri? Lengo la hii swala ikufikishe kule nje muamala uwe mzuri.